Madaktari wa kiasili katika kaunti ya Kilifi wameiomba serikali kuwapa leseni za kuwaruhusu kufanya matibabu ya kiasili.
Akizungumza baada ya kuzindua kituo cha utafiti wa tiba za kiasili katika eneo la Gongoni Magarini, Tsuma Nzai, mmoja wa madaktari hao, alidokeza kuwa wamekuwa wakitibu magonjwa ambayo hayawezi kushughulikiwa na madaktari wa kisasa, na ushirikiano wao na madaktari wa kisasa utasaidia wagonjwa kupata huduma bora za matibabu.
Ijumaa asubuhi katika eneo la Gongoni, kaunti ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi, madaktari kadhaa wa kiasili walikusanyika wakiimba nyimbo za kitamaduni za Mijikenda. Kundi hilo lilikuwa likizindua kituo cha utafiti wa tiba za kiasili. Lakini kabla kuzinduliwa rasmi, maombi maalum yalifanywa na sadaka za kutuliza miungu zililetwa. Wakihutubia wanahabari, kundi hilo liliomba kutambuliwa na serikali kutokana na hofu ya kushambuliwa na wakazi wanaowatambua kwa waganga wa kienyeji.
Tunahimiza rais, tunaona kweli unatambua mambo ya utamaduni, na kwa sababu unatambua mambo ya utamaduni, pia tunakwambia uweze kutilia mkazo hili jambo la waganga na madaktari waweze shirikiana.
Tsuma Nzai, mmoja wa madaktari hao, aliongeza kuwa ushirikiano na madaktari wa kisasa utasaidia kuokoa maisha ya watu, akiongeza kuwa wamekuwa wakitibu magonjwa ambayo madaktari wa kisasa wameshindwa kutibu.
Naweza kuja kule tumbo lako linakusumbua, ukija kwangu mimi kuna dawa za kuchemsha, kuna dawa za kukanyaga upite, nasikia utakunywa. Sindano yangu mimi naweza nikuchanje, ukionekana umechanjwa mahali ni mchawi huyu.
Na support sana kuwa waganga wawe wanaelimishwa, wawe tunafanya kazi nao pamoja kwa ukaribu, ili waweze kujua na kugundua, kufahamu hizi ndo dalili za magonjwa fulani ambayo athari zake ni hizi na huduma yake ya kwanza ni hii, na hivi ndivyo ambavyo tunafaa kufanya.
Kadhalika walisema kituo hicho cha utafiti kitawasaidia kujifunza zaidi kuhusu tiba za kiasili. Kasi cha Namasha, Darubini.